Ikiwa leo ni Disemba mosi, bwana, si umejipangaje? Si unafikiria nini? Lakini mambo yote heri. Leo ni siku ambayo dunia inaadhimisha siku ya ukimwi duniani, maalum kwa ajili ya siku ya ugonjwa wa ukimwi, upungufu wa kinga mwilini. Katika kulizungumza hili la siku ya leo ya Disemba mosi, siku maalum ambayo dunia, sio Tanzania peke yake, dunia inazungumza kuhusiana na mabadiliko, kujitathmini, lakini vile vile bado kuendelea kutangaza kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa kuhusiana na gonjwa la ukimwi, ni kwamba bado unyanyapaa jamani upo sana. Katika hili nalo neno leo si tunakaa hapo, pamoja na kwamba tunaendelea kuchukulia jamii ifahamu kuhusiana na madhara na matibabu na nini na nini, lakini mwisho wa siku kuna mambo yanatakiwa kufahamishwa. Tumefahamu hali halisi inaonyesha nini, lakini leo tuko na daktari ambaye leo anatufafanulia kuhusiana na siku hii. Karibu sana dokta.
Mimi naitwa Dr. Sajjad Fazel, mtaalamu wa madawa na tiba, hospitali ya Sanitas, na leo ni siku ya ukimwi duniani. Tunajua watu wengi tunaelewa kwamba ukimwi ni tatizo kubwa na imeenea sana bara la Afrika, na tatizo hili dalili zake na vipi mtu anaambukizwa tunaijua. Ningependa kuzungumzia juu ya takwimu moja iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani. Hiyo takwimu ilitolewa jana, na takwimu hiyo inaonyesha kwamba asilimia 40 ya watu waliokuwa wanayo tatizo ya ukimwi hawajitambui, na ukitizama inakuwa kama takriban watu milioni 15 duniani wanayo ugonjwa hii wa ukimwi na virusi vya HIV, lakini hawajitambui. Sasa ningependa kuhamasisha watu wajitokeze kupima ukimwi. Bahati nzuri sisi hapa Tanzania serikali inatoa vipimo vya ukimwi na HIV bure kabisa kwenye hospitali na vituo vya serikali. Ni muhimu watu wachukue nafasi huo wakuje kujipima. Na kwenye habari juzi tu imetoka habari moja kwamba asilimia 70 ya wanaume hapa Tanzania wana michepuko, na asilimia 60 ya hao watu waliokuwa na michepuko wanafanya tendo la ndoa au wana ngono kwenye chini ya masaa 24. Ina maana mtu na mtu wanaonana, baada ya masaa 24 kazi imekwisha. Sasa tukichukua takwimu hizo, kama watu asilimia 60 wanamaliza kazi zao zote chini ya masaa 24, alafu tunaambiwa na Shirika la Afya Duniani kama asilimia 40 ya watu waliokuwa wanayo virusi za HIV hawajitambui, tunaelekea pabaya sana kama jamii na kama nchi. Ni muhimu tujitokeze na tufanye hizo vipimo vya HIV. Kama mtu unafikiria kama unaweza kuwa umefanya tendo au umefanya chochote kupata virusi vya HIV, kwa nini usijitokeze kwenda kupima? Kwani ni bure, na pia utaweza kujijua wewe mwenyewe kiafya. Ya kwanza utakuwa unajiweka vizuri na huambukizi watu wengine, na ya pili utakuwa wewe mwenyewe unajua vipi kujiweka kiafya, kwani wote tunajua ugonjwa wa ukimwi unapunguza kinga ya mwili, na ugonjwa wa ukimwi haiui, lakini inapunguza kinga. Alafu magonjwa mengineo kama kifua kikuu yanakuja na yanamua mtu. So wewe pia mtu kama unajua ungepata kujua unayo tatizo la ukimwi, unaweza kujiweka kwenye mazingira mazuri uliokuwa usipate magonjwa mengine.
Asante sana Dr. Sajjad, huwa akituelezea vizuri sana na huwa tunapata nafasi kuwa naye, lakini kuna lile swala ambalo linajitokeza la hapa na pale la kunyooshana vidole. Unyanyapaa umekuwa miongoni mwa kikwazo kikubwa sana ambacho kinapelekea changamoto katika jamii. Yani yule tayari yule kwani hujui, yani vitu fulani fulani. Nafikia mpaka wale ambao wanatoa matibabu nao wanashiriki katika hili, hata kuzungumza siri za wagonjwa kwamba huyu siku nyingi sana kweli makini si nini nini na vitu kama hivyo. Ehe, inakuwaje dokta?
Ningependa pia kutoa wito kwa wasikilizaji wote wa Clouds FM kwamba ni muhimu sana kuondoa unyanyapaji wa jamii juu ya watu waliokuwa wanayo tatizo la ukimwi au virusi vya HIV. Ukimwi mtu akipata Sio lazima kuambukize wewe kwa kuzungumza na wewe, kwa kumpa mkono, akikupa hug haimaanishi wewe pia unapata ukimwi. Lazima tuachie unyanyapaji wa wale watu waliokuwa na ukimwi, kwa sababu mtu naona anaye ukimwi anaogopa kujitokeza, anaogopa kwenda kupima, anaogopa kwenda kuchukua matibabu. Kwa nini? Kwa sababu kuna unyanyapaji kwenye jamii, kazini, shuleni, mtu akienda mtaani, na ukimwi sio sawa. Lazima sisi Watanzania tufanye kazi na kuishi kwa nidhamu, kwa tabia nzuri, kwa desturi, kwa mila na kwa kiungwana. Na hilo mojawapo ni kwa kuondoa unyanyapaji wowote, kwenye jamii juu ya watu waliokuwa wana virusi na tatizo ya ukimwi.